Zifahamu nyumba za kifahari za mastaa wa Kenya na zaidi. Karibu sana hapa The Future Tanzania ili tufanye safari ya kuvutia kupitia hadithi zilizofichwa nyuma ya kuta kubwa za nyumba za bei ghali sana za watu maarufu na mastaa wa Kenya. Zaidi humu ndani wamegusiwa watu kama Jamal Malo, Roho Safi, Jeff Koinange, Akothee na wengine wengi. Hapa tumeangalia expensivity ya nyumba zao, mafanikio yao na uimara katika uwanja wa anasa na real estate industry. Sasa mastaa wa Kenya akiwemo Caroline Mutoko, Jalango, Janeti Mbugua na Vera Sidika wanakaa katika nyumba kubwa zenye thamani ya mamilioni ya pesa, na kupitia mada hii inaunganisha anasa, mafanikio na uimara, ikionyesha safari ya wale waliofanya maamuzi ya busara katika kilele cha kazi zao. Tazama nyumba na wamiliki wake wakifichuliwa. Namba 15, Jamal Malo, Roho Safi. Jamali anakaa katika nyumba ya mamilioni ya pesa huko Syokimau kwenye kaunti ya Machakos, ikionyesha urithi wa kifamilia na mafanikio kama unavyoona mjumba wake wa bei mbaya. Namba 14, Anerlisa Muigai. Kutoka kuishi Riverside Drive, nyumba ya Anerlisa inaleta kumbukumbu za ujasiriamali, ikiwakilisha ubunifu na uhamisho wa urembo na ulinzi imara sana nchini Kenya. Kwa umri ni mdogo sana, Anerlisa anamiliki jumba hili la kifahari kama unavyoona mdau wetu. Namba 13, Julie Gichuru. Huyu naye ni moja ya mabilionea wa utajiri, na hapa nyumba ya Girichu inasimama kama pahali pa anasa, ikionyesha mafanikio ya mwanaume na mwanamke, zaidi ikitufundisha kwamba uwekezaji mkubwa wanaofanya kupitia kampuni ya michezo ya kubahatisha na biashara ya media na Mimi Holding Limited zimewalipa sana. Ni mfano wa kuigwa kabisa. Namba 12, Simoni na Sara Kabu. Wawili hawa wanaishi ndani ya jiji la Nairobi na nyumba yao yenye vyumba vitano na bustani ya kupendeza inaeleza hadithi ya mafanikio, dhamira kwa familia na biashara inayostawi. Maana yake vijana tupambane kutafuta hela, inawezekana. Namba 11, Jua Kali. Ukweli utabaki kwamba maisha ya kifahari na muziki yanatuleta kwenye mjengo wa maana wa msanii Jua Kali kutokea huko Kahawa Sukari iliyopo kwenye kaunti ya Kiambu, na kuleta kumbukumbu si tu za muziki wake bali maisha yake yaliyojaa anasa na maisha ambayo vijana wengi wanatamani kila pande za dunia. Endelea kusubscribe channel hii kwa makala zaidi kabla hatujafikia namba 1. Namba 10. Namba 10 ni Jeff Koinange. Huyu ni mmoja kati ya magwiji wa uandishi wa habari nchini Kenya, lakini sanaa za Jeff kwenye huu mjengo wake anaoishi huko Kitisuru ni balaa sana, usipime mtu wangu. Inasemekana thamani ya Kenya shilingi 100 milioni kila mmoja hazionyeshi tu anasa, bali safari ya kazi na mchanganyiko wa sanaa unaopatikana kupitia nyumba hii ya kifahari ya Jeff Koinange. Namba 9 ni Vera Sidika. Kutoka katika mawimbi ya Kitisuru tunaenda hadi kwenye nyumba ya mrembo mwenye figa yake mjini, yaani Vera Sidika ya huko Kitisuru iliyonunuliwa mwaka 2015. Inaleta sauti ya mabadiliko ya muda mfupi wa umaarufu na uwekezaji. Hakika anastahili pongezi. Namba 8, Risper Faith. Kwa hakika nyumba ya Risper Faith iliyopo Kitisuru kama unavyoona hapa kwenye video ya nyumba ya mapumziko huko Buxton, Mombasa, zinafungua tabaka za mafanikio katika maisha yake Na hii inaonyesha kuwa inawezekana, vijana tuendelee kupambana, tutafika tu. Namba 7 ni Lilian Muli. Sehemu ya kuishi Malkia Lilian Muli. Hakika Lilian kama malkia kwa haki yake anastahili kujivunia hili jumba lake, kwani kwa namna anapambana kuwa na jumba kama hili ni haki yake. Tumwache enjoy mrembo. Namba 6, Caroline Mutoko. Kwenye mazingira ya Roseline Garden Estate Nairobi, tutafika hadi kwa Caroline Mutoko ambaye inasemekana anaongoza na ndiye mmiliki wa nyumba hii inayoonekana hapa, na huko anakaa na binti yake Theodora Nduku na Kimeu. Makazi haya yanakuwa sio tu mahali pa kuishi bali pia ufalme ambapo Caroline alijenga hadithi ya mafanikio ya familia. Kwa hakika hii inavutia sana. Namba 5 ni Janet Mbugua. Kutoka kwenye utulivu ndani ya lango la Nairobi. Ukweli ni kwamba kutoka ndani ya lango la usalama la jiji la Nairobi, Janet Mbugua anapata utulivu katika nyumba ya mamilioni ya pesa akiwa na watoto wake wawili, Ethan Huru na Mali Mwaura. Nyumba yake inakuwa mahali pa mafanikio yanayokamilika, kwani nyumba hii anayoishi ni dream house ya watu wengi. Na kama unavyofahamu maisha, na kama uonavyo maisha yanaliwa kwelikweli wenzangu, na ushago mnisamee. Namba 4 ni nyumba ya Jalango ambaye ni miongoni mwa mastaa matajiri zaidi nchini Kenya na wenye mzigo wa maana. Yeye anakaa katika nyumba kubwa katika jiji la Nairobi, lakini hadithi yake inaendelea hadi Gem kwenye kaunti ya Siaya ambapo bungalow kubwa linasimama, huku akifunua hadithi inayovuka anasa za jiji na kuzikumbatia mizizi za kijijini. Hakika huyu naye anaishi aisee. Namba 3, unajua ni nani? Si mwingine ni Madam Akothee. Huyu tukimuita madam sio utani bwana, ni madam kweli kweli kabisa. Na hakika Akothee ni mwanamke maarufu mwenye utajiri mkubwa wa watu maarufu nchini Kenya, akiwa anatawala katika nyumba za mamilioni huko Rongo, kaunti ya Migori na Mtwapa. Pia ana mjengo kwenye kaunti ya Kilifi na balaa sana kama unavyoona pichani. Zaidi ni kwamba kila makazi yanafunua hadithi ya mafanikio ya kifalme kutoka katika moyo wa vijijini hadi kuvutia kwa pwani. Saruti to Akothee, the boss lady. Namba 2, Gidi Gidi. Tukimtaja star huyu Gidi Gidi ambaye ni mwanamuziki maarufu na mtangazaji wa redio, alitumia mamilioni ya pesa kujenga maskani ya anasa nyumbani kwake, yani Homa Bay Country. Zaidi ya harakati za jiji, maskani ya Gidi Gidi ni ishara ya uwekezaji wake katika asili yake na ni hamasisho zuri kwa vijana na watu wote wa media East Africa. Guess what? Namba 1 siku ya leo inashikiliwa na msanii na mwanasiasa Jaguar. Kwanza Jaguar, jina lake halisi anaitwa Charles Njagua Kanyi. Huyu mbali na mambo mengi anayoyafanya kwenye mziki na siasa za Kenya, anamiliki villa ya vyumba 4 huko Green Park Estate, Athi River kwenye kaunti ya Machakos, ambayo inasemekana ina thamani ya karibu ya shilingi za Kenya 37.67 milioni. Nyumba hii siyo tu maskani, bali ni ngome imara ya mwanasiasa huyu na makazi ya mkongwe huyu wa muziki nchini Kenya. Aidha, bangalo kubwa aliyoiunda nyumbani kwao Nyeri inaripotiwa kugharimu pesa za Kikenya shilingi milioni 9, inayoongeza tabaka jingine katika hadithi ya Jaguar inayotoka kwenye medani za siasa hadi utulivu wa kijijini. Hakika hizi ndizo nyumba 15 Za bei mbaya Kenya na wamiliki wake. Please make sure umesubscribe na unaweza kushare video hii kwa ndugu na marafiki. Tunaitwa The Future Tanzania. Send us a donation on Airtel Money Tanzania +255 692 00 8002. Thank you. Asanteni kwa kutembelea The Future Tanzania. Safari yetu kupitia nyumba za anasa za mastaa wa Kenya imefungua ukurasa mpya wa hadithi zenye ushindi, nguvu na alama isiyofutika katika mafanikio. Tunashukuru kwa kushirikiana nasi katika safari hii. Jiunge, bonyeza kipengele ya taarifa ili kuendelea kutusindikiza katika kugundua hadithi zilizofichwa nyuma ya milango ya vitongoji vya kifahari vya Kenya. Shiriki anasa, shiriki hadithi kwa namna. The Future Tanzania tunaamini kuwa kila nyumba ina hadithi na kila hadithi inastahili kusikilizwa. Tuende pamoja, tuende mbele pamoja. The Future Tanzania, Sereb Masensi.